Katika mkutano na viongozi wa Afrika Mashariki waliosimamia amani, usalama na ushirikiano, amewahimiza kushirikiana kuhakikisha kuwa nchi ya DRC Congo na Sudan zimepata amani. Mkutano huo ulifanyika Bujumbura, Burundi. Phoebe Wang'ombe na taarifa hiyo kwa kina.
Mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi amependekeza kuwa iwapo viongozi wa Afrika Mashariki wataungana kutoa usaidizi kwa DRC na Sudan, watasaidia kurejesha amani katika mataifa hayo. Kiongozi wa mashtaka ya umma amependekeza kufungwa kwa kesi ya ufisadi inayomhusu aliyekuwa waziri wa usafiri Michael Kamau iliyohusisha shilingi milioni 33, akisema kuwa hakuna ushahidi wa kutosha. Hakimu Victor Wakumile alikubali kufunga kesi kulingana na katiba. Kwingineko katika kaunti ya Bungoma, kamanda wa polisi Francis Kooli amechukua hatua ya kushirikiana na hospitali ya rufaa ya Bungoma, hospitali ya Life Care na Elgon View kuwahimiza wakazi wa kaunti hiyo kutoa damu ili kuwasaidia wagonjwa wa selimundu. Washikadau hawa pia wamewataka wakazi wa eneo hili kutupilia mbali dhana potovu ya kutoa damu, kwani kila hatua itafuatwa ya kuhakikisha anayetoa damu yuko katika hali nzuri ya afya.
Muhimu tuanze kuweka mikakati hii, pia nikiwa mmojawapo ya mikakati hizo, na pia kuna kuelimisha wananchi wakati hiyo ya Jumamosi kuhusu hiyo seli mundu.
Huku hayo yakijiri, kamanda wa polisi wa Laikipia John Wanyoike na serikali ya kaunti ya Laikipia wamejitwika jukumu la kupigana na vita dhidi ya pombe haramu, wakikamata washukiwa wanne katika eneo la Lorian. Lita zaidi ya 20,000 ya pombe haramu ilipatikana na kumwagwa. Operesheni hii inasemekana kuendelea mpaka pombe haramu iishe katika eneo hilo.
Upande wa Laikipia tunaendelea na operation ya hii mambo ya kucounter illicit brew ambaye ni pombe aina ya chang'aa na pombe aina ya busaa na kangara. Imeanza kitambo. Jana usiku tumeweza kukamata lita 300, tukaamkia tena leo asubuhi upande wa Liki tukaweza kukamata 8 liters ya chang'aa, 300 liters ya kangara ambaye ni ile product ambayo inatumika kutengeneza chang'aa. Ni operation ambayo tulianza kitambo na tunaendelea naye.
Nikiripotia runinga ya Look Up, jina langu ni Phoebe Wang'ombe.